Roho Mtakatifu.
Kongamano kubwa la kitaifa kanda ya mashariki la maaskofu na wachungaji wa Kipentekoste Tanzania, Baraza la Makanisa Kipentekoste Tanzania CPCT limeandaa kongamano la kitaifa la kusimikwa uongozi wa kitaifa wa awamu ya 4 wa CPCT. Walengwa katika kongamano hili ni maaskofu, wachungaji na viongozi waandamizi wanachama wa CPCT. Mgeni mwalikwa katika kongamano hili ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kongamano litafanyika CCC TAG Upanga jijini Dar es Salaam kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2023 saa 2 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. Chakula cha mchana kitakuwepo. Wanenaji wa kitaifa na kimataifa watakuwepo. Kwa mawasiliano zaidi 0712595968. Maaskofu na wachungaji wote wanachama wa CPCT mnakaribishwa katika kongamano hili.
Rasmi mbele ya mgeni wetu rasmi. Karibu.
Kwa heshima na taadhima, nachukua nafasi hii kabisa kwa niaba ya Askofu David Batenzi ambaye ni mwenyekiti mstaafu, niweze kuikabidhi ofisi rasmi kabisa, kwanza kabisa mbele ya Mungu mwenyewe na uongozi ambao uko hapa mbele na mgeni rasmi ambaye yuko hapa na mashahidi wote ambao wako hapa, kwamba ofisi hii inakabidhiwa kwenu. Na tunamshukuru sana kwa sababu Roho Mtakatifu mimi namwamini ndio shahidi sana. Mengine anaweza kasahaulika, lakini Roho Mtakatifu hasahau chochote. Nafikiri kwamba atawakumbusha na hata mengineo ambayo inawezekana kwamba yanahitajika atayakamilisha tu. Basi napenda niweze kufanya makabidhiano haya ya ofisi tarehe ya leo, tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2019. Kuna mambo kadhaa ambayo nataka niweze kuyataja na kukabidhi na mafaili ambayo niona kwamba ndio vitendea kazi vyenyewe hivi na kumbukumbu kamili zinazohitajika muweze kuendelea nazo hapa tulipofikia na mnapoendelea na nyinyi. Kwanza kabisa kuna ratiba ya mwaka wa 2019, alafu kilichofuata hapo kuna muktasari. Nilikuwa nafikiri nakabidhi yote kwa pamoja. Basi nikukabidhi mwenyekiti. Ukabidhiwa hiyo. Bado tena nahitaji kukabidhi muhtasari wa kikao cha kamati tendaji. Hapa mwenyekiti, kwa heshima na taadhima. Alafu tena kuna muhtasari wa kikao cha baraza la maaskofu kwa heshima na taadhima na kukabidhi. Asante. Alafu tena na ukabidhi muhtasari wa mkutano mkuu. Hapa. Mungu akubariki. Na mwisho naishangaa hapa ni 5 ambayo ni ripoti ya fedha. 5 inasimamia mayo matano ambayo Daudi alipewa kumwangusha yule Mfilisti. Kwa hiyo fedha hapa itahitajika, na Mungu akubariki sana. Karibu niweze kukabidhi hii pia. Asante. Tunakwenda pale tuweze kuweka mikono yetu. Na kama mimi kwanza. Kwanza nashukuru sana Mungu kwa ajili ya heshima hii niliyopewa. Mungu amponye mtumishi wa Mungu David Batenzi. Kaniona ni mwaminifu sana.
Mungu ambariki. Kwa niaba yake anatia saini tayari.
Okay.
Pengine sasa ndio ingie
Utakaa.
tayari.
Anatakiwa kae. Anatakiwa kae.
Haya sasa.
Asante, makabidhiano yameshafanyika na nitaomba sasa mwenyekiti urudi pale ulipokaa pamoja na makamu mwenyekiti mrudi mahali pale. Na asante sana mwenyekiti aliyemaliza muda wake, amefanya makabidhiano hadharani. Naomba tumpigie Yesu makofi kabisa kwa kazi nzuri iliyofanyika. Mgeni rasmi, mkurugenzi wa sheria Wizara ya Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Marin Komba, unayemwakilisha waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kangi Lugola, makabidhiano yamekwisha fanyika mbele yako na uongozi huu umepata rasmi sasa kuchukua majukumu kwa sababu ya kuiendeleza na kuitumikia CPCT baraza letu hili. Na kwa sababu hiyo ningependa kwa heshima yangu kumkaribisha mwenyekiti wa baraza la maaskofu wa Kipentekoste Tanzania CPCT, Bishop Peter Konki aje akukaribishe rasmi kwa sababu ya hotuba yako. Karibu sana.
Bwana asifiwe tena. Amen. Niwashukuru kwa utulivu mkubwa ambao mmekuwa nao mkisubiri mambo yaendelee. Lakini naomba nichukue nafasi hii muhimu sana ya kumleta kwenu mwakilishi wa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, Mama Mary Komba. Naomba ni heshima yangu kuinua hapa kuzungumza na watumishi wa Mungu hawa. Naomba tusimame na makofi yetu kwa serikali yetu, makofi ya kutosha kabisa kabisa kabisa. Nakupenda sana. Asante Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa namna ya kipekee kabisa naomba tukae. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa siku hii ya leo, kwa tukio hili kubwa ambalo amekuwa akilisimamia na kuliongoza. Lakini pia kwa majonzi na kwa imani kuu tuendelee kumwombea mwenyekiti anayemaliza muda wake apate afya njema, na ingekuwa ni jambo bora zaidi kwamba alipanga kushiriki nasi lakini yuko anapata huduma za kiafya. Pia nashukuru uongozi wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kuniamini na kuniteua kuja kusimama hapa kwa niaba ya wizara. Ni shukrani za kipekee kwa serikali kwa ujumla kwamba nipo kwa niaba ya serikali kwa maana ya wizara. Lakini pia ni ishara kwamba serikali yetu na masuala ya kidini yapo bega kwa bega. Mheshimiwa Askofu Mwenyekiti mpya wa Baraza la CPCT Taifa, Askofu Konki, Mheshimiwa Baba Askofu, Makamu Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe wa baraza, waheshimiwa wadhamini ambao leo hii mmeingia madarakani, waheshimiwa maaskofu, ndugu mkurugenzi wa usajili na usimamizi wa vizazi na vifo, Mama Amy Hudson, wachungaji, waumini, bibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe tena.
Naomba niongee vitu vichache sana kwa niaba ya serikali. Kama nilivyosema, nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Waziri kwa maana ni kiongozi katika serikali yetu. Kwanza nikiri, nimesikiliza kwa utulivu kabisa risala iliyowasilishwa na mwenyekiti aliyeingia madarakani leo. Ni risala nzuri iliyojaa mambo yaliyosheheni yakionyesha fika kwamba CPCT imeamua kwenda mbele na itaendelea kuwa mbele kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na watie nguvu viongozi ili muifikishe kule mlikokusudia. Pia nimepokea kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya serikali, ombi mlilowasilisha kwake. Kama mlivyosema, nitalifikisha la kuwapatieni ardhi kwa ajili ya kujenga ama kuandaa maeneo kwa ajili ya shughuli za ibada. Lakini pia nimepokea na nitafikisha serikalini pongezi na salamu mlizoziwasilisha kwa kupitia kwangu kwa Mheshimiwa Rais. Na hakikishieni pongezi hizo na salamu na sala zenu nitazifikisha kwa kupitia kwa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi kama alivyokuwa amenielekeza. Kwa ujumla, mimi niseme baraza hili nimelifahamu kwa muda mrefu, lakini nimelifahamu vizuri nikiwa kwenye nafasi ya msajili wa jumuiya. Mtakuwa mkisikia natajwa kwa nafasi mbili ama tatu tofauti. Nimekuja kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, kwa ni mgeni rasmi kwa maana mwakilishi wa Mheshimiwa Waziri. Lakini nafasi yangu ya kiutendaji ni mkurugenzi wa huduma za sheria wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Nikiwa kwenye nafasi hiyo ya ukurugenzi, pia nimekuwa nikisimamia usajili na usimamizi wa jumuiya mbalimbali zikiwemo jumuiya za kidini, tunasema societies, ambazo jumuiya hizo zimesajiliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, yakiwemo makanisa na mabaraza ya kidini. Kwa nimekuwa nikifahamu CPCT kwa kupitia kazi zangu za kawaida. Kwa hivyo nitakuwa nikiongea kwa ujumla wake, lakini nikiwa ni mtu mwenye tunasema experience, mwenye ufahamu na uelewa wa kile ambacho nimekuwa nikikifanya na kile ambacho baraza ama jumuiya zingine za kidini wamekuwa wakikifanya. Jambo moja kubwa na la msingi ni la kuheshimu katiba. Kwanza ni katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndiyo msingi wa kila kitu. Katiba hiyo ndiyo imetoa uhuru wa kuabudu, na katiba hiyo ndiyo imetoa uhuru wa mtu mmoja mmoja kujiunga na jumuiya ama mabaraza mbalimbali kwa kadri anavyopenda yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuwepo hapa kama maaskofu wa makanisa na madhehebu mbalimbali imetokana na katiba, lakini pia kuwepo kama CPCT baraza ambalo limeunganisha madhehebu na makanisa mbalimbali imetokana pia na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inatoa uhuru wa watu kujumuika na kuunda hizo jumuiya zao. Kwa hiyo swala kubwa na swala la msingi ni katiba. Pamoja na hayo, katiba hiyo imetoa uhuru wa kuwa na sheria mbalimbali ikiwemo sheria ya jumuiya ambayo ndiyo inaweka utaratibu wa kutambua na kusimamia makanisa na mabaraza. Tunasema serikali haisajili dini, isipokuwa serikali inaweka utaratibu wa kutambua na kusimamia madhehebu na mikusanyiko ya kidini. Kwa hiyo na kwenye sheria hiyo inayotambua mikusanyiko ya kidini pia kuna hitajio la kuwa na katiba. CPCT ni moja wao na wenyewe wana katiba, Nikiamini fika makanisa na madhehebu mbalimbali ambao ni wanachama wa CPCT pia wana katiba. Kwa maana hiyo, naendelea kuweka msisitizo kwa uongozi unaokuwepo kuendelea kufuata na kuheshimu katiba ya CPCT ambayo ndiyo msingi wa kila kitu. Kwa kupitia katiba hiyo mtafahamu vikao vyenu vinafanyikaje, mtafahamu ni nani wanatoka kuwepo kwenye vikao hivyo, na mtafahamu vikao gani vinapaswa kufanya maamuzi ya aina gani. Kuto kufuata katiba ni moja ya vyanzo vya migogoro, kwa sababu maamuzi mbalimbali yanaweza yakafanywa na yakatekelezwa kinyume na utaratibu na mwisho wake ikaleta tafrani. Kwa hiyo kwa namna ya pekee niwakumbushe, nikiamini kabisa kwamba viongozi wanafahamu, kuendelea kutii na kuifuata katiba inayoongoza CPCT Tanzania. Pamoja na hayo, niendelee kusisitiza kwamba nchi yetu ni nchi ya amani, tunaishi kwa umoja na watu tusiopenda migogoro ama mifarakano. Niwaombe na niwasihi wana CPCT, tukiongozwa na viongozi wetu ambao wanaingia madarakani leo, kuendelea kulinda amani. Amani ya taifa kwa ujumla, lakini na amani ya baraza hili kwa ujumla wake. Huwa haipendezi tunaposikia sisi kama watu wa serikali na wasimamizi wa taasisi hizi kwamba kuna migogoro katika taasisi za kidini. Huwa haipendezi sana, kwa sababu inapotokea migogoro kwa watu wa mataifa, tunaitwa watu wa mataifa, wale ambao hawajaokoka. Mimi nimeokoka. Wale wenzetu ambao hawajaokoka tunasema watu wa mataifa. Huwa tunawaambia waende kanisani, waende wakamwone mchungaji, wakamwone askofu, wasuluhishwe ili wamalize migogoro yao. Sasa inapotokea mgogoro ukaingia katika kanisa ama ukaingia katika jumuiya ya kidini, tunashindwa mahali pa kuwashauri waende wakaombewe ama wakasuluhishwe. Na huwa inakuwa ni fedheha kubwa viongozi wa kidini wakifarakana wakaja kwetu watu wa serikali kuwasuluhisha. Mimi kwangu ni fedheha, ila kiutawala ndiyo stahili inavyopaswa kuwa. Ni fedheha kwa sababu tunaamini viongozi wa dini ndio walioshika neno vizuri, ndio waliolielewa neno vizuri, ndio wanaosoma kusameheana, ndio wanaosoma na kufundisha kupendana. Wanapofika kupelekana kwenye ngazi zingine za usuluhishi, ni dalili ama ni ishara fika kwamba miongoni mwao kuna ambao hawajaiva na kuelewa maana ya kupendana na maana ya kusameheana. Kwa ni waombe wenzangu wa CPCT tusifike huko, tujitahidi kadri tunavyoweza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuepuka migogoro isiyokuwa na sababu na ambayo mara nyingi inayumbisha jumuiya na kutoa taswira mbaya kwa wale ambao hawamo ndani. Inapotokea migogoro, yanaibuka mambo mengi ambayo mgogoro ukiisha, yale yaliyoibuliwa yanabaki na kila mmoja anakuwa ameyabeba. Kwa tutasema walisuluhishana wakamaliza, lakini yale mliokuwa mkiyasema yamebaki, na kama tulikuwa tumeandika basi maandishi hayo bado yanakuwepo. Kwa namna ya pekee niwaombe viongozi pamoja na baba maaskofu mliopo hapa kuwa na utaratibu wa kutambuana. Nasema kutambuana kwa maana CPCT ni muunganiko wa makanisa, lakini kwa vile mmesajiliwa na mnasimamiwa na sheria ya nchi, mnapaswa kuwatambua wanachama wenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, unayo kazi kubwa ya kutambua wanachama wa CPCT kwa maana ya makanisa ama madhehebu yaliyopo kwako. Kwa nini nasema hivyo? CPCT kama baraza limeingia kwenye utambulisho wa serikali miongoni mwa baraza manne makubwa ambayo yanasimamia taasisi za dini nchini.
Tukiwa tunasimamia jumuiya hizi kwenye kuzisajili jumuiya, kuzitunza na kuziongoza, huwa tunapenda mara nyingi wapate utambulisho. Anayefungua kanisa hili amelelewa ama ametoka wa mahali fulani, ama ni mtu wa imani ama wa dhehebu fulani. Hatuamini sisi kama serikali kwamba mtu anazaliwa leo akaja na kitu kipya ambacho hakijawahi kutokea. Lazima kuna alipotokea. Kwa hiyo mara nyingi wakati tunaomba kusajili na kutambua jumuiya za kidini, tunapenda kupata barua za utambulisho. Tumekuwa tukiishi hivyo Tanzania kwa amani na mshikamano, na naomba tuendelee hivyo, na pia naomba tuendelee kushikamana sisi waumini, sisi wachungaji, sisi maaskofu pamoja na viongozi wapya ambao leo hii wameingia madarakani. Ni wazi kwamba tusipowapa ushirikiano ama tusiposhikamana nao ama tusipotambua nafasi zao, hawataweza kufanya chochote. Uongozi bila wanaoongozwa huwa haiwezekani. Kwa hiyo niwaombe na kuwasihi waumini, wachungaji na maaskofu pamoja na hao mtakwenda kuwapa salamu ambao wameshindwa kufika hapa siku ya leo, kuwapa ushirikiano viongozi hawa ili waweze kuivusha CPCT hapa ilipo na kwenda ngazi ya mbele zaidi na kuleta mafanikio yanayokusudiwa. Niwahakikishieni kwamba serikali yetu, serikali ya Jamhuri ya Tanzania inathamini watu wote, inathamini imani zote na inathamini dini zote, na ndio maana tumekubali kuwa wageni rasmi kwenye hafla hii ya leo. Asanteni sana na muwe na siku njema. Bwana Yesu asifiwe.
Asante.